Kwingineko, timu ya Kenya ya kinadada ya mchezo wa magongo inanuia kuwa na matokeo bora kwenye mashindano ya dunia ya mchezo wa magongo ya mwaka ambayo yatafanyika nchini Uruguay. Timu hiyo ambayo inazidi kupamba ama kufanya mazoezi inanuia kutoa ushindi katika mashindano hayo ambayo yanang'oa nanga tarehe 14 mwezi wa Februari mwaka huu. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Kwa muda sasa timu ya Kenya ya magongo ya wanawake imeshindwa kutamba katika mashindano ya kimataifa. Wanadada hao wamelaumiwa kwa kutojitolea kwenye mashindano ya kimataifa. Licha ya malalamishi hayo, malkia hao ambao waliwapiku Ghana na kufuzu kwenye mashindano ya kimataifa ya magongo wana imani ya kusisimua mashabiki wake.
I believe that we have a team that is capable, and wait and see what's going to happen. We are not going there just to participate, but we are going to prove to Kenya that we really deserve a place in the World Cup.
We should expect nothing but the best from the team, because we are not going there to pass time or to enjoy ourselves. We are going there to perform, so expect the best.
Licha ya Kenya kukosa kufuzu kombe la dunia, mkufunzi mkuu Jose Openda anasisitiza kuwa wanadada hao wamedhihirisha kwamba viwango vya magongo nchini vimeanza kuimarika.
When you look at it, we've just been playing against African teams. We've not played outside Europe. So I cannot say that we are not up to the game. This is the first time we are going there, and we are going to see how we can prove that actually all the doubting Thomas is wrong, that we are capable to play against them.
Kenya imejumuishwa kwenye kundi B pamoja na washindi wa bara Uropa Ufaransa, Trinidad and Tobago na Azerbaijan. Wanadada hao wa nyumbani ambao wameorodheshwa 44 na shirikisho la magongo duniani walifuzu kipute cha kuwania ubingwa wa ligi ya magongo duniani baada ya kuwalaza Ghana na Tanzania kwenye raundi ya mchujo mwaka jana. Robinson Okenye, KTN Michezo.